Wetu wa leo unasema kusudi la akili katika kufanikisha maisha yako. Kusudi la akili ili kufanikisha maisha yako. Kusudi la akili ili kufanikisha maisha yako. Ndugu zangu, dunia hii yote unayoiona wanatafuta watu wenye akili. Kama hauna akili, Mhubiri Methali 3:17. Angalia Mungu alivyokuwa na akili. Kusudi la akili inasema, kusudi la akili katika kufanikisha maisha yako. Inasemaje hapo?
Inasema njia zake ni njia
Methali 3:19.
19. Inasema kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Kwa hekima, kwa akili zake akazifanya nini?
Mbingu imara.
Kwa hiyo Mungu mwanangu, Mungu ana akili sana. Kutengeneza hivi vyote unavyoviona hivi, kututengeneza sisi ni akili. Alafu akatengeneza mawingu, akatengeneza bahari, bahari aina, akatengeneza, yani akatumia akili ya ajabu kumuumba mwanadamu. Anasema kwamba kwa akili alizo nazo Mungu akakaa watatu wakajadili, tumfanye mtu. Neno tumfanye ni nafsi ya ngapi jamani? Ya kwanza nini? Tumfanye. Haya sasa ndio utajua, ndio utajua hujui hii ni sayansi ama hati. Okay, sio mbaya sana, tusiende huko kwa sababu nyie ni wanasayansi wengi, tutapotoka. Kwa hiyo anasema wakakaa wakasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu sisi, alafu huyu mtu tumlete duniani. Akili. Hivi umewahi kujiuliza akili ngapi umeshawahi kuzitumia hapa duniani? Una akili ngapi ambazo umewahi kuzitumia hapa duniani? Na je, hizo akili zimeshaisha? Moja ya akili ulio nayo, Mungu alipokuumba alikuumba na akili. Lakini moja wapo kubwa sana, akili unaiongeza darasani, inaongezeka ile akili, inaongezeka kadri unaposoma, kadri unapojiongezesha, unapofanya maswali mbalimbali, akili yako inakuwa. Sasa Mungu akaumba kwa akili. Tunaanza kuona kwamba Mungu ana akili blaza. Kwa hiyo alafu cha ajabu, Mungu anajua kabisa nani mjinga, nani mwenye akili. Ndio maana anasema ukisoma katika kitabu cha Methali 7:8, mwenye akili amefananishwa na mwamba. Mtu mwenye akili amefananishwa na mwamba. Anasema Mungu alipokuwa duniani akachungulia, akawaona watu wawili, mpumbavu na mwenye nini? Akili. Kwa hiyo Mungu anatambua hapa duniani kuna vilaza. Kuna vilaza ambao wamepewa akili, alafu ile akili hawakuiendeleza kwenye kusoma. Sikiliza, kuna watu watatu tu ambao wanaweza kukutana na Mungu duniani. Duniani kuna watu watatu. Mtu wa kwanza anayeweza kukutana na Mungu ni mwenye hela. Yesu asifiwe. Soma Biblia yako mwenyewe utaelewa. Wenye hela wengi kwenye Biblia walikutana na Mungu. Kwa mfano tuseme wenyewe, Ibrahimu ana hela alikutana na Mungu. Mwingine Kornelio alikutana na Mungu. Mwingine lile kahaba lenye hela, mnalikumbuka? Mariamu Magdalena likampaka Yesu marhamu. Lile jamani, yule binti alikuwa na hela, ni kahaba lakini ana hela, akakutana na nani? Na Mungu. Maskini ni mara chache sana kukutana na Mungu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute hela. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niko hapa kudharaulisha kabisa umaskini. Hata kama wewe ni maskini, kataa hiyo roho ya umaskini, kwa sababu hautakaa ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye elimu.
Mtu mwenye elimu maana yake mwenye akili. Kwa sababu gani? Mungu yupo kwenye Biblia bro, bila kumsoma kwenye Biblia hauwezi ukampata. Mungu yupo kwenye nini? Kwenye Biblia. Sasa kama hujui kusoma unamkutanaje Mungu? Labda Mungu akutokee, na hiyo ni mara chache. Alikuwaga zamani alikuwa anatokea. Akutokee kabisa, mimi niko hapa, nini azungumza, hamna kitu kama hicho. Ameweka Biblia ndio mwongozo. Kadri unavyosoma vitabu, Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu akajua yuko ukutani, utumwani Danieli. Unaposoma ndio unajua Yesu yuko wapi. Kama usomi Biblia huwezi ukakutana na Yesu, kwa sababu unaposoma Biblia unakutana Yesu anazungumza na maisha yako. Mtu mwenye elimu anakutana na Yesu. Sasa wewe acha kusoma uone, huwezi ukakutana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa tatu, nisaidie na wewe sasa. Haleluya.